Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Tunahama mjini, tunahamia Nyamwanga. Tumeshajenga au Nyamwanga tulianza kupanga?
Tulijenga kwa sababu kiwanja tulichonunua kilikuwa kina nyumba ya chumba chumba na sebule
Ambayo haijaisha.
ambayo ilikuwa imeshaisha. Watu walikuwa na ndio.
Kwa hiyo ina maana mlinunua na nyumba. Kipindi hicho mlikuwa mna hela Mama Daudi, eh?
Tulinunua na nyumba. Sema hata viwanja vilikuwa vinauzwa bei nzuri kwa sababu tulinunua 500,000.
Ilikuwa bei rahisi kipindi hiyo na nyumba yake. Kweli ilikuwa bei rahisi.
Ilikuwa bei 2004, 2004.
2004 chumba nyumba chumba na uwanja mkubwa. Tukahamia pale. Nipitishe kwenye maisha, tayari tuna mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Taratibu nisimulie maisha yalianzaje, tukaishije, kwa sababu Faraja si ameshakuwa kuwa tayari. Nipitishe.
Alikuwa tunaendelea vizuri wakati tuna mtoto yule mmoja. Tumekaa mpaka kafunga miaka 4. Ndio tukatafuta nikashika mimba ya huyu.
Faraja huyo ameshafika miaka 4. Aha, sasa ndio tukaja.
Nikashika ujauzito wa huyu sasa. Baada ya kushika ujauzito wa huyu,
Okay. Hapo biashara ilikuwaje?
biashara inaendelea vizuri.
Vizuri. Yaani kwa kifupi maisha Mungu analeta heri.
Inaendelea vizuri. Inaendelea vizuri.
Unaona kabisa kuna kufanikiwa kunaonekana.
Tulikuwa tunaendelea vizuri kwa kweli, biashara ikawa inaenda vizuri.
Ujauzito wa Daudi.
Ujauzito wa Daudi, baada ya kupata ujauzito wa huyu, tulienda, tulienda, tulienda. Sasa karibu kusema sasa miezi 7, maisha taratibu yanaanza kubadilika.
Kwenye ujauzito wa Daudi miezi 7. Nini kinaanza kubadilika ndani ya nyumba? Kitu gani?
Nikakuta mwenzangu tayari kama ule upendo ameanza kupunguza kabisa. Yaani kama nikajua labda ni ujauzito haunipa umemchukia, labda unafanya asinipende. Imefika kipindi cha kwenda kujifungua, nimeenda hospitali nimejifungua. Alinihudumia vizuri kiukweli. Alinihudumia vizuri. Sasa mtoto alifunga wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kusema karibu anafunga wiki ya 4, mwezi maana yake.
Wakati umeshajifungua sasa. Okay.
Nikuta mtoto amebadilika. Asubuhi naamka mtoto amelegea mwili mzima, alafu amekuwa wa njano mwili mzima.
Lakini Daudi alizaliwa hana tatizo lolote Mama Daudi.
Hapana, alizaliwa mzima na alilia vizuri na wakampima vizuri, wala hakuwa na shida yoyote.
Wiki ya kwanza safi, wiki ya pili safi, ya tatu
Safi. Wiki ya pili safi. Ndo ile ya tatu imeshaisha, sasa tunaanza na ya 4, ndo alibadilika. Akanyong'onyea mwili mzima. Naamka asubuhi nashika mwanangu nakuta analegea. Na mwili mzima akawa amekuwa wa njano. Lakini kitendo ambacho kilinisikitisha, kumwambia mwenzangu, sababu alifurahi sana kupata mtoto wake wa kiume.
wa kiume hapo, sababu Faraja wa kwanza wa kike.
Alifurahi sana. Namwambia mtoto naona simuelewi, hebu mjaribu muangalie kwanza. Nikakuta amekuwa mkali, ameokota pikipiki yake ameondoka.
Kwenye biashara zetu kabla ya Daudi tuliongeza vitu na pikipiki, nimesikia hapo. Mlinunua na pikipiki.
Ndio.
Yeye kama yeye au familia?
Hapana. Yeye kama yeye.
Yeye kama yeye anakushirikisha, lakini pikipiki ikawa inafanya kazi, inaenda vizuri.
Alikuwa anashiriki.
Kitu gani kilimsababisha aanze kuwa tofauti? Kwa sababu unajua unachojaribu kujifunza toka mimba ina miezi 7, ameniambia alianza tabia za,
Ndio. Ndio. Kutokuwa hanipendi, yani akawa yuko mbali mbali sana, mara anakuwa mkali, akichelewa kurudi nikisema kwa nini nachelewa kurudi, ulikuwa wapi? Bwana anakuwa mkali.
uligundua, ulihisi ni kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma kwenye Faraja mapenzi yalikuwa safi, maisha yanaenda vizuri.
Ndio.
Uligundua ni nini kimesababisha abadilike?
Sikujua, labda nilikajua labda ni mimba imemchukia.
Lakini baada ya kujifungua
Ndio hivyo mtoto alipobadilika, nilipojifungua alinihudumia vizuri, alinipenda. Sasa baada ya mtoto kubadilika, na yeye mwenyewe akaona kapunguza tu upendo wa ndani. Akaanza kutoka sasa, kuanza kurudi asubuhi, ambapo kilinipelekea kitu kwamba sasa mwenzangu tayari ameshaanza.
kazini vipi? Kipindi ambacho umejifungua unamuona dalili haziko, kazi zilikuwa zinaenda, kwa maana ya kwamba labda dukani kwenye nani anasimamia?
Sasa yeye alikuwa akitoka, sababu mimi nipo nyumbani, alikuwa akitoka anasema mara narudi biashara mbaya, mara atatuachia hela.
Sasa alivyoongezeka ongezeka nikakuta matumizi yamepungua, nikaanza kwenda na mimi kupandisha kwenda kuchukua ndizi sokoni niuze. Sasa dakika ya mwisho nilipochukua ndizi sokoni,
Hapo ka Daudi kamefika miaka mingapi ulipoamua kujiongeza sasa?
alikuwa na miezi 6 sasa.
Miezi 6. Ukaona hali haieleweki.
Haieleweki, nikasema ngoja nipandishe sasa mwenyewe kule kwa mwenzangu nikaendelee kuuza ndizi. Mbona watu walinizoea nilikuwa nauza. Nipataga angalau chochote na mwenzangu naona tayari tumeshaanza kushindana. Sasa nikifika pale alikuwa anachukia, hataki nikae pale. Dakika ya mwisho nikichukua ndizi nikiweka, alikuwa anachukua anatupia mchamba wima kwa.
Mama Daudi, wanaume huwa tunabadilika. Najua hilo, naelewa hilo.
Ndio. Ndio.
Lakini lazima huwa kunakuwa kuna sababu.
Ndio.
Ulijifunza kwa nini Baba Daudi amebadilika? Uligundua ni kwa sababu gani?
Yaani mpaka sasa hivi kinachonifikiria, ninachowaza kwamba alibadilika labda kwa sababu nimepata mtoto.
Kwa sababu ya mtoto mlemavu.
Sijajua kwa sababu hakuna kitu kingine.
Ilifika siku ulienda kuuza ndizi, akachukua ndizi akazitupa mchamba wenu.
Ndio.
Anasema nini anapofanya hivyo?
Alisema hataki niende.
Usiende pale.
Ndio.
Ulivyofika pale uligundua kitu kimebadilika, labda kuna mtu mwingine, labda nini hasa anasababisha usie, anasema kwa nini usiende?
Ni kweli ilichukua muda, lakini niligundua kwamba kulikuwepo na mtu wa karibu ambaye tayari alikuwa na uhusiano naye.
Uligundua ambaye alikuwa anaenda pale.
Ndio.
Nisimulie jinsi ambavyo alitupa ndizi. Siku hiyo ilikuwaje? Nataka kujua hapo.
Nilijisikia vibaya sana, nikarudi nyumbani.
Ulifika asubuhi na ndizi zako, ikawaje?
Ndio. Nikapanga ndizi, nilipopanga ndizi,
Ndizi unapanga nje ya duka au
ndio nilikuwa na meza inajitegemea.
alafu duka yeye iko ndani?
Ndio.
Nisimulie ulivyofika asubuhi.
Nilifika tu asubuhi na ndizi, nilipitiliza mpaka sokoni nikachukua ndizi. Nilivyorudi nikapanga kitanzini kwenye meza, kwa sababu banda lilikuwa limetangulia kwa mbele kidogo, meza yangu kwa chini kidogo. Akafika kanyanyua akatupia kwenye mchanga, akasema sitaki kuona, naomba uende nyumbani. Kweli nilisikia vibaya, nikarudi nyumbani, nikaendelea kupata shida shida tu. Mwisho wake hata wazazi wake nilivyowashtakia walisema mimi ni mkorofi.
Mama Daudi, kitu gani ulikuwa unamkera? Yaani kwa nini amebadilika hivyo? Nini ulikuwa unamuuzi? Kwa sababu Mama Daudi ndio Mama Faraja yule yule.
Ndio.
Pole. Mama Daudi ndio Mama Faraja. Kwa nini leo kuja kwa Daudi kumebadilika?
Bana, nilijiuliza tu kwamba hata mwenyewe sikuwa na kosa, kwa sababu kiumbe nilichopata sio kwamba na mimi nilipenda. Sababu itakiwa na mimi anichukulie tukae pamoja tulee huyu mtoto. Lakini mwenzangu naona nadhani alishindwa kuvumilia.
Kwa Mama Daudi nataka kuniambia ulivyojifunza uligundua kwamba Baba Daudi kinachomkera ni huyu mtoto mlemavu.
Ndiyo, kwa sababu hakuwa muuni, mume wangu alinipenda, nilimpenda, lakini alikuja kubadilika kumfanyia vitu vya ajabu. Wakati nalea mwanao.
Pole mama. Niambie jinsi ambavyo tulianza kuhangaika. Sasa kwa sababu hapo naona mtoto kwanza nyumbani ulikuwa unamwacha na nani? Siku ambapo ulienda kule akakufukuza, mtoto nyumbani unamwacha na nani?
Huyu nilikuwa nambeba.
Unambeba unakuwa naye.
Alipoongezeka kuwa mkubwa, alifunga miaka 9 hivi, nilikuwa nakaa na mdogo wangu nyumbani. Akawa ana nani, nikawa namwachia, anakaa naye, mimi napandisha mjini kufanya kazi, muda jioni narudi. Akiwa hayupo nilikuwa nambeba.
Unambeba. Nataka sasa tujue jinsi ambavyo Daudi alianza kubadilika. Ilikuwa ni wiki 3. Nini kilianza ukaona tofauti?
Ndiyo alikuwa.
Daudi sio yule uliyemzaa Mama Daudi.
Yaani ni kitu si kwamba aliumwa siku 2 3 hivi, nikimwangalia nakoelekea, ni alinyong'onyea siku moja tu. Ambayo niliamka asubuhi kumgeuza hivi, mtoto ni wa kugeuza tu, amenyong'onyea mwili mzima, yaani ni siku moja tu usiku.
Ghafla tu. Hakuumwa, hakufanya chochote.
Hakuumwa wala hakufanya chochote kile wala hakuugua.
Kubadilika kwake alibadilika nini Daudi?
Yaani alinyong'onyea akaishiwa nguvu, kila nikimnyanyua nakuta analegea tu. Ndio nikaanza kwenda hospitali, kuzunguka hospitali.
Nianze kunipitisha sasa. Siku ya kwanza mtoto amebadilika, ulimwambia baba mtu?
Nilimwambia ndo hakunisikiliza.
Hakukusikiliza.
Ndio.
Wewe ukamchukua mtoto, ukaenda hospitali.
Nikaenda hospitali.
Tuanzie hapo. Ulipofika hospitali, hiyo ni mwaka gani unakumbuka mama?
Ilikuwa 2009.
2009.
Ndio.
Tumefika government.
Ndio.
Nianze kunisimulia hapo.
Ndio nimetoka hapo, nikamnyanyua mwanangu nikambeba nikaenda naye hospitali government. Nikaenda pale kwa ajili ya uchunguzi, nikarudi kule walikokuwa wanasema turudiki kwa ajili ya kuchunguza watoto. Nilienda pale akamwangalia mtoto akasema nitakiwa uende kwa dokta, muone dokta. Nikatoka pale nikapanga foleni kuingia kwa dokta, akamwangalia akasema sasa mtoto mdogo kama tutampa dawa gani? Hebu rudi naye nyumbani kwanza. Hakumpa dawa yoyote, hebu rudi naye nyumbani.
Yaani hakumpima, nataka nijue kama walipima wakagundua kitu au hawakupima.
Hakumpima, alimlaza tu, asema mlaze hapo nimchunguza, akamchunguza kuta mwili wote wa njano. Akasema rudi naye, ukiona manjano yanaendelea urudi naye.
Daudi analia kipindi hicho au yukoje?
Alikuwa halii kabisa.
Ila tu amekuwa wa njano.
Yaani alikuwa wanjano hapo ametulia, hajitikisi, hafanyi nini. Yaani wanjano kuanzia macho, ngozi yote mpaka
Mama Daudi, njano, njano hii njano hii.
yaani njano kabisa, mpaka mate akipuliza hivi ni ya njano, mpaka mkojo kiasi kwamba kikojolea kama nguo nyeupe inabadilika inakuwa ya njano.
Wa njano.
Alikuwa wa njano mwili mzima kasoro nywele basi.
Njano, njano, njano.
Ndio.
Kama siku zote ambavyo waga nakwambia Mungu aliumba dunia na maajabu yake, yes. Viko vitu vingine hujawahi kukutana navyo kabisa. Unajua kuanza kuugua kwa Daudi alibadilika akawa wa njano kama hii raba. Unaiona hii raba hii? Mwili mzima alikuwa wa njano kasoro nywele. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Mama Daudi, dokta akakwambia urudi nyumbani.
Ndio.
Nipitishe ulivyofika nyumbani.
Niliporudi nyumbani kweli nililala siku hiyo ya kwanza. Asubuhi nilipoamka nikakuta rangi yake imerudi yote.
Siku zile dokta tulivyoenda kutupatia chochote.
Amna, bila dawa ya aina yoyote.
Asubuhi ukakuta amerudi kuwa
Amerudi ngozi yake kama kawaida, isipokuwa sasa ule ulegevu.
amezidi kulegea.